Ni kusalimu rafiki yangu popote pale ulipo na unapoendelea kusikiliza. Ni kusalimu kwa jina la Yesu Kristo. Leo nataka nikupe siri za kutotishwa na kitu chochote duniani. Siri za kutotishwa na kitu chochote duniani. Inawezekana umepitia magumu mengi mpaka leo ukijiuliza nitayashinda vipi? Inawezekana una vita ya familia, una vita ya ndugu, una vita ya maadui, una vita ya marafiki, una vita ya tabia, una vita ya wachawi, una vita hata ya watu wako wa karibu. Wengine wana vita hata ya wenzi wao au wachumba wao kwenye maisha. Sasa mzunguko wa hayo yote umekufanya ni mtu una mawazo mengi, umekata tamaa, ukaona ni kweli nitawezaje kushinda hili? Lakini leo nakwambia usiogope. Kusoma Yoshua 1:6-8, maandiko yanasema uwe hodari na moyo wa ushujaa, maana ni wewe utakayewarithisha watu hawa nchi hii niliyowapia baba zao ya kwamba nitawapa. Uwe hodari tu na ushujaa mwingi, uangalie kutenda sawasawa na sheria yote aliyoamuru Musa mtumishi wangu. Usiache kwenda mkono wa kuume au wa kushoto, upate kufanikia katika njia uendako. Kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakarini maneno yake usiku na mchana, na uangalie kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo, maana ndipo utakapofanikisha njia yako na ndipo utakapostawi sana. Mstari wa 9 anasema, je, si mimi Mungu niliyekuamuru uwe hodari na moyo wa ushujaa? Usiogope wala usifadhaike, kwa kuwa Bwana Mungu wako yu pamoja nawe kila uendapo. Hilo ni neno. Lakini kuna neno lingine nataka uliangalie alafu ulitafakari pia. Kutoka sura ile ya 14 mstari ule wa 13 na 14, maandiko yanasemaje? Wana wa Israeli walipokuwa wanaogopa, Mungu aliwaambia maneno gani? Alisema Musa akawaambia watu, msiogope, simameni tu mkauone wokovu wa Bwana atakaowafanyia leo, kwa maana hao wa Misri mliowaona leo hamtawaona tena milele. Bwana atawapigania ninyi, nanyi mtanyamaza kimya. Ukitafakari hayo maneno, ukitafakari haya maandiko, kuna kitu kinazidi kujengeka ndani yako. Maisha na safari ya hapa duniani huwa inafika hatua tunaona ni kama giza tupu liko mbele yetu. Yale tuliyoyatamani, yale tuliyoyahitaji hayapo, yamegeuka. Kuna cheo ambacho kilikuwa cha kwako, kuna nafasi uliona kabisa ni ya kwako, kuna kazi uliona ni ya kwako, kuna biashara uliona ni ya kwako, kuna uzao uliona ni wa kwako kabisa, mtoto utampata, lakini amechukuliwa. Kuna vitu ulikuwa unategemea kwenye maisha yako, lakini unaona vinapukutika kama majani ya kiangazi. Leo ulikuwa kwenye uchumba, ulikuwa na uhakika, lakini leo uhakika umepotea. Ulikuwa kwenye biashara, ulikuwa na uhakika, uhakika umepotea. Ulikuwa ni mwanasiasa au kiongozi. Sasa ile nafasi unaona kabisa tumaini halipo. Chochote unachojaribu kugusa, kuna kipingamizi, kuna kizuizi, kuna kikwazo. Lakini leo nakuja kama mtumishi wa Mungu nakwambia usiogope, usikate tamaa na usitishwe na chochote, unaweza kushinda. Nataka nikupe neno lingine kutoka kwenye kitabu cha Zaburi 23 kuanzia mstari wa kwanza. Maandiko anasemaje? Maandiko anasema heri mtu yule. Ukisoma Zaburi 23, sio Zaburi ya kwanza. Zaburi ya 23 kuanzia mstari wa kwanza, maandiko anasema Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi nitajilaza, katika maji ya utulivu ataniongoza. Lakini ukiangalia mstari wa 4 anakwambia nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe upo pamoja nami. Gongo lako na fimbo yako Bwana vyanifariji. Umeandaa meza mbele ya watesi wangu, mbele yangu machoni pa watesi wangu. Umenipaka mafuta na kikombe changu kinafurika.
Anakwambia hakika wema na fadhili zako zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele. Unaona hicho kitu? Kuna vitu kwenye maisha usipovijua juu ya Mungu wetu ni nani, kila wakati utakuwa mtumwa, hata kwa watu ambao hutakiwi kuwa mtumwa. Kuna neno linasema, ulishawahi kuona mfalme anatembea kwa miguu na watumwa wamepanda farasi? Ni sawa na wale ambao wanamwamini Mungu alafu wanatembea kwa hofu. Mungu wetu ni moto ulao. Ukisoma kitabu cha Waebrania 12:29. Lakini pia Mungu ametufanya sisi kama miali ya moto, Waebrania 1:7. Kwa hiyo wewe si mtu wa kawaida na Mungu wako si mtu wa kawaida. Je, hujawahi kusoma neno hili kutoka Zaburi 82 mstari ule wa 6? Anasema ninyi ni miungu wana wa Mungu aliye juu. Kwa hiyo sisi kama ni miungu, ina maana tuna mfano halisi wa Mungu. Na ukisoma kitabu kile cha Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari wa 17, anakuambia hivi kwamba mkiwa katika Kristo mmekuwa viumbe vipya, ya kale yote yamepita, hofu zimepita, mashaka yamepita, wasiwasi yamepita, kuferi kumepita, kukataliwa kumepita, kuonewa kumepita, kushindwa kumepita, umaskini umepita, yote yamepita, sasa ona ni mapya. Kumbuka, yeye muangalia Yesu alipozaliwa. Ukisoma kile kitabu cha Mathayo sura ya 2 mstari wa 9 mpaka 12, alipozaliwa tu tunaona mamajusi wanatoka mbali, wanaiona nyota ya Yesu Kristo, wanakuja kumsujudia. Wanaleta nini? Uvumba, mane, tunutunu na dhahabu. Maisha yako hapa duniani, usikubali kuwa mtu wa kawaida, usikubali kuonewa, usikubali kukataliwa, usikubali kuwa kitu kisichofaa. Unaweza kupata kibali mbele za Mungu na mbele ya wanadamu, lakini kumbuka kuna majira. Kuna wakati vingine Mungu anakupitisha ili akuchonge, akutengeneze. Kwa hiyo usiogope, usikate tamaa. Kuna hofu zitakuja, kuna vita itakuja. Si kusema Mungu anataka kuwa, muda mwingine anakutengeneza. Kumbuka, the more you fight more wars, the more you become confident. Kadri unavyopigana vita nyingi, unashinda majaribu mengi, ndivyo unazidi kukua na kuimarika. Maandiko anasema kwamba tufurahi tunapopitia majaribu mbalimbali. Maana ni kupitia majaribu hayo sisi tunajenga misuli ya imani na kuwa watu wakuu. Nataka nikusomee kitabu kimoja hapa cha Isaya 43 mstari ule wa pili, kuanzia mstari wa pili na watatu. Anakuambia, upitapo katika maji mengi nitakuwa pamoja nawe, na katika mito haitakugharikisha. Uendapo katika moto hautateketea, wala mwali wa moto hautakuunguza. Hebu angalia, Mungu anajua kuna wakati utapita kwenye moto, utapita kwenye maji mengi, utapita kwenye mito, lakini Mungu ameshaweka tiketi ya kusema atakuokoa. Unachohitaji ni kuzidi kuwa mwaminifu bila kujali ni vita ngapi unapitia. Unachohitaji ni kuzidi kusoma neno lako, kutembea katika utakatifu wake. Unachohitaji ni kuzidi kuomba na kumwambia Mungu nakupenda na kuhitaji wewe ni kila kitu. Asante kwa haya nayopitia, maana unanichonga, unanitengeneza. Ni lini utaanza kumsifu na kumtukuza Mungu kwa majaribu unapopitia? Kumbuka, majaribu ni mtaji wa kuongeza imani. Kumbuka, majaribu ni njia pekee ya kuimarika. Watu waliofanikiwa sana hapa duniani wamepita kwenye vita nyingi sana. Yesu Kristo ili atukuzwe, sasa alikubali kutoa mwili wake kama fidia kwa wengi. Mungu ili atukuzwe zaidi na zaidi alimtoa mwanae wa pekee. Soma Yohana 3:16, anasema kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hadi akamtoa mwanae wa pekee ili kila mwamini asipotee, ili awe na uzima wa milele. Lakini Yesu akatukumbusha kitu kimoja kwamba chembe ya ngano isipodondoka ardhini ikafa, ikafa ikaoza, itabaki kwenye hali ile ile ya kuwa chembe moja, lakini ikifa ikaoza itazaa matunda mengi. Ndivyo maana Yesu mwenyewe alikubali kufa na kuoza ili afufuke katika mwili wa utukufu, ili aweze kuwafikia watu wengi kwa njia ya Roho Mtakatifu. Maisha yako usiogope unapopitia majaribu, usitishwe wala usione kama umefika mwisho. Unapomwamini Mungu, maandiko anasema mwenye haki atadondoka mara saba, lakini atainuka, atasonga mbele. Nawapenda. God bless you. Be a shining star. Thank you for watching.